Diwani wa kata ya Swaya Julius Ntokani amechaguliwa tena kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya baada ya kumaliza muda wake kwa mujibu wa kanuni. Katika uchaguzi huo, jumla ya wagombea wawili kutoka Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndio waliokuwa wanawania nafasi hiyo, ambapo kwa upande wa chama cha Chadema kiliwakilishwa na diwani viti maalum kata ya Nsalala Raheli Mpalaza. Akitangaza matokeo ya uchaguzi huo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Peter Lianga amemtangaza Julius Ntokani kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri baada ya kupata kura 24 dhidi ya mpinzani wake Raheli Mpalaza aliyepata kura 10. Akizungumza mara baada ya kuchaguliwa, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mbeya Julius Ntokani amesema atahakikisha anashauriana na mwenyekiti wake katika kusimamia suala la ukusanyaji mapato ili kuboresha huduma kwa wananchi. Upande wake, mgombea mwenza Raheli Mpalaza ameahidi kushirikiana na viongozi wote pamoja na kutoa mchango wake kwa yale aliyokuwa anataka kuyafanyia kazi kama angeshinda katika uchaguzi huo. Kutoka hapa katika ukumbi wa halmashauri wilaya ya Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.
Kampuni ya simu TTCL tumekuwa karibu nawe kwa kipindi kirefu kwa sababu wewe ni muhimu kwetu. Kwa kutambua uzalendo ndani ya nchi yetu, tunakuja kwako sasa kama shirika la mawasiliano Tanzania, TTCL Corporation. Kwa miundombinu na teknolojia tuliyonayo sasa, tunakuhakikishia wewe Mtanzania kukufikia popote ulipo, kukupatia huduma katika ubora wa hali ya juu na kwa gharama nafuu zaidi, huku tukizingatia usalama wa mawasiliano yako ya simu na hata internet. TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.